Naam, asante sana Salim Ustazi kwa kutuleta tena asubuhi hii ya leo ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2019 katika Sports AM. Kama kawaida, Mahmoud bin Zubeiry nakuwa nawe hapa leo ikiwa ni siku moja kabla ya kuadhimisha ama kukumbuka kifo cha muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifariki Oktoba 14 mwaka 1999. Binafsi sijui niseme nini, lakini tu nachoweza kusema kwa sasa nimemwalika mtoto wa Dar es Salaam, mtoto wa mjini, maana mpira umechezwa na watu wengi, lakini raha sana katika mpira ilikuwa na watoto wa mjini wanapoucheza, kwa sababu kwanza yeye wa mjini, alafu pili anabahatika kuwa anaujua. Suleiman Abdallah Mkati, mmoja kati ya mafundi ambao tumekuwa nao kule Temeke, tulijivunia sana kipaji hiki akiwa bwana mdogo kabisa chini ya miaka 17 anachukuliwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya michuano ya kombe la Challenge ilifanyika Malawi mwaka 87 88. Vyombo vya habari vilipiga kelele sana, unampeleka mtoto mdogo Mkati, unaacha mkongwe Rafael Paul. Bwana Mkati, karibu sana kwanza.
Asante sana Bwana.
Hebu kwanza tu kabla tujaenda popote popote, kabla hujasalimia hujafanya nini, hebu niambie, unakumbuka ile zengwe la magazeti ile waandika Mkati mtoto mdogo anapelekwaje kwenye challenge, wanamwacha mtu mzima Rafael Paul?
Nakumbuka sana, nakumbuka sana.
Hebu tuanzie hapo kwanza, tuanzie hapo.
Nakumbuka sana. Kibadeni alinichukua kutoka timu ya vijana akanipandisha timu ya wakubwa. Kweli nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa naweza sababu na umbo langu lilikuwa kidogo kubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini udogo wangu na sijawahi kucheza mechi kubwa kama zile. Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kubwa kucheza. James Nende, nakumbuka marehemu James Nende alipiga sana kelele. Kwa nini anaachwa Rafael Paulo? Nachukuliwa mimi ni Suleiman Mkati, mtoto mdogo, kweli nitawaweza?
Afu Kibadeni Simba, Rafael Paul alikuwa bado yuko Simba, yuko Pamba.
Kibadeni Simba.
Kibadeni Simba, marehemu Rafael Paul alikuwa Simba, Pamba 88 kwa Simba.
Alikuwa Simba pia. Wale walikuwa upande ule Simba wote. Wote walikuwa Simba. Lakini Kibadeni aliniamini, akaniambia Suleiman nakuchukua, lakini unasikia makelele hayo. Watu wanapiga sana kelele juu yako. Nataka ukanifanyie kazi ili hizi kelele ziishe. Wewe ndio utanibeba mimi na wewe ndio utajibeba mwenyewe.
Na ulivyokwenda kule kuna mkongo na Douglas Muhani, mlikuwa mnakutana wote namba 1, si ndio?
Douglas yeye alikuwa anacheza kushoto, mimi nilikuwa nacheza kulia.
Kushoto, sawa sawa, yeye namba 3, yeye namba 2.
Yeye 3 mimi 2, Frank Kasanga Bwalya namba 4, Godwin Naswile, Lila Shomari katikati. Omar Hussein, Burwani, Kakoko yule.
Abdalla Bwali Kakoko.
Hamisi Gaga katikati, Gagarino.
Gagarino wakati huo Gaga kweli kweli.
Hamisi Tobias Gaga. Na double striker alikuwa anacheza Fumo Felician nafikiri, na Marehemu Isa alicheza siku hiyo, alicheza striker.
Safmani.
Marehemu Isa.
Golini
Stephen Nemesajage alikuwa.
Wala sawa. Basi kabla hatujachukua muda mrefu kuzungumza hapa, kwanza kidogo wahadithie vijana wa sasa, generation ya sasa ya mpira, wewe ni nani? Tupe historia yako kidogo kuanzia mwaka 69 Desemba 18 hadi ulipokuja kuacha mpira.
Yeah. Mimi nilianza kucheza mpira timu zangu za mtaani Temeke huko. Timu yangu moja inaitwa Sifa Politan. Baada ya kucheza Sifa Politan nikajiunga na timu moja inaitwa Ugawaji. Alikuja kunichukua Frank Bwalya na Daniel Mausamba. Waliniona mazoezini pale Mwembe Yanga pale, wakaona da, huyu kijana huyu anajua.
Anaweza.
Wakanichukua kwenye timu yao. Nikacheza kama mwaka mmoja tu hivi. Mpangala ndo alikopo anasimamia hiyo timu. Baada ya mwaka mmoja ule nikaenda Sigara. Na Sigara nimechukuliwa Mzee Kisaka, mmoja anaitwa Mzee Kisaka.
Namfahamu sana baba yake Beni, baba yake ni marehemu goalkeeper yule wa Simba alikuwa Kisaka, James Kisaka.
Baba yake Beni Kisaka. Nani James. Aiwa.
Fahamu yule mzee amefariki naye juzi kati, mtu wa Tanga yule.
Amefariki mzee. Ni jirani yangu alikuwa. Sasa kulikuwa na mashindano ya kombe la jengo.
Kwa smart sana.
Zamani kulikuwa na kombe la jengo.
Kombe la jengo.
Sasa Sigara wachezaji wao mwezi wa 12 wote walikuwa wamekwenda likizo. Ikabidi wachezaji walikuwa wachache.
Wakawa wanachukua wachezaji wawili watatu wanne hivi kwenda kujazia waliobakia. Basi mzee Kisaka na mzee Badi wakaniambia twende ukacheze.
Badi Saleh.
Badi Saleh.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, naye ni marehemu.
Ameshatangulia mbele yake. Wakanichukua, unaweza kucheza? Nikamwambia naweza. Nafasi gani unaweza kucheza? Nikamwambia mimi yoyote. Namba yote mimi nacheza. Akaniambia mchezaji gani anacheza namba yote? Nikamwambia mimi naweza kucheza namba yote. Wakaniambia sisi tuna tatizo la namba 5.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Basi nikaenda tukacheza na Simba. Nakumbuka ndo mechi yangu ya kwanza ya kucheza Karume na Simba. Nilifanya kazi kubwa sana. Kina Willy Kiango alikuwa siku zile, kina Said Juma. Tuliwafunga. Mimi nikacheza center half, nikaonekana mimi sasa ina bana Abdul Mtila alikuwa amekwenda maji maji.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi mimi nije ni replace namba yake.
Okay. Kwa hiyo uliingia pale kama center half.
Kama center half. Nani kana cheza center half? Sasa kwa kisa cha kuja kucheza namba 2 katika ligi finali tulicheza na Pan Africa. Mimi nimecheza center half. Basi ikapigwa cross na Godian Mapango siku ya mechi ilikuwa mechi ilikuwa ni ngumu mechi. Kupigwa cross mimi nikaweka mpira kifuani. Niliweka kifuani. Sasa golikipa wangu Nata ananiambia clear. Mimi nikafikia ananiambia nitilie. Mimi baada ya kupiga kushoto nikapiga kulia. Nageuka hivi nakuta mpira unaingia kwenye nyavu. Nililia sana. Nililia sana. Ikabidi niombe mwalimu mimi basi nitoe, siwezi tena, nishachoka. Yaani nimenyong'onyea. Akaniambia hapana. Kuna mchezaji mmoja brother wangu alikuwa anaitwa Maarufu Yasini.
Maarufu Yasini, ndio.
Yeye alicheza namba 2. Basi baada akaniambia Maarufu rudi katikati. Selemani nenda akacheze namba 2. Ndio kisa cha kucheza mimi namba 2 tena kuanzia hapo siku hiyo. Kwa hiyo mimi nikawa nashirikiana na Shua Boy huko kulia. Kweli John Fire tulimtesa kweli. Tukawapiga 3.
3-1.
3-1. Kwa hiyo mimi nikaonekana kumbe huyu huku ndo sawa. Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kucheza fullback ya kulia.
Okay.
Baada ya pale tukajitahidi tukapambana sana kuingia daraja la kwanza. Unajua zamani ligi ya daraja la pili kwa kweli ilikuwa ndefu alafu ni ngumu. Tumecheza kiasi miaka 4 lakini tunaishia fainali. Lakini nitakumbuka mechi moja ya fainali ilikuwa mechi mbili, zilikuwa misimu miwili. Msimu mmoja ulikuwa Tanga. Fainali sisi na Coast na African Sports kupanda daraja. Wale Sports wanatakiwa wapate draw. Sisi natakiwa tuwapige goli 3. Lakini Sports wakawa hawajiamini kabisa. Wakaona zile 3 zinafika bila matatizo. Wallahi asubuhi wakaja kutukamata rafiki yangu. Yaani nilikuwa ni mkoa nafikiri kwa kampeni ya mkoa ni timu yao ipande. Sitaisahau ile mechi. Wakaja wakatukamata. Walinikamata mimi Joseph Katuba na Hamis Kondo. Wakasema kwamba tumewapiga wachezaji wao. Tumewapiga kiongozi wao mmoja, tumempiga wa timu moja anaitwa Vijana ya Iringa, alipigwa huyo kijana. Kwa hiyo sisi hata sijui ilikuwaje wale jamaa wakaja kutukamata sisi wakatufungulia mashtaka yale wakati hatujahusika, lakini nilikuwa kampeni kutupunguza nguvu. Kwa kweli walitupunguza nguvu. Wakatuchukua wakatutia ndani. Tumekaa rumande pale mpaka kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Kwa hiyo watu wakapambana pambana wakaja wakatutoa. Baada ya kututoa tukatoka tukaenda kambini tukavaa jezi tukaenda zetu uwanjani. Ule mpira tumecheza dakika 35 tumewapiga goli 3 wale African Sports. Zote zimekataliwa, zote zimekataliwa, zote.
Wanasemaje offside au?
Wanajua wenyewe refa wanachosema. Mzee Marijani mpaka tukaanzisha fujo pale. Basi tukashindwa kuvumilia.
Mzee Moto marehemu Shabani Marijani Moto. Ndio.
Tukaanzisha tukabidi tushindwe kuvumilia.
Mkakinukisha.
Tukakinukisha kama inavyosema watu mjini.
Balaa.
Basi ikawa balaa ndugu yangu.
Balaa pale mpira ukaisha mpira hapo. Basi baada hapo tukafungiwa.
Wewe na nani?
Tukafungiwa mimi, Rashidi Manga, Gregory Rwanda, Maskat Said, Mwakatika, wachezaji kama 7 hivi tukafungiwa. Basi sasa ikatokea ligi ndogo ya kupandisha timu tatu zilicheza Mwanza kupanda. Na sisi tumefungiwa wengi. Lakini wakaenda wachache hao, kina Bona Bruno wakaenda, kina Kombo, Amiskondo hakufungiwa, wakaenda. Wachezaji 12 tu walienda. Kweli bwana, wakapandisha timu.
Ikapanda.
Ikapanda timu.
80 na ngapi hiyo?
88 hiyo.
88.
Na mimi nikaenda kusajili Lady Star, mimi na Miskondo na Siso. Baada ya timu yetu ilipopanda kule, ikabidi sisi turudi tena Sigara.
Rudi Sigara.
Tukarudishia chao. Basi tukarudisha timu yetu Sigara.
Ulirudisha kweli mjomba?
Wallahi nilirudisha.
Wewe unarudisha gari. Basi sitaki kesi.
Nilirudisha.
Au Sigara alirudisha?
Hapana, nilirudisha mimi.
Kabisa. Wewe tangu ulipochukua uliiweka tu kama umeiweka au kairudisha?
Mimi niliweka. Bi mkubwa wangu, mama yangu unajua. Mama yangu ndo alirudisha ile pesa. Mimi kwa kweli sikurudisha.
Sawa sawa.
Mama yangu alitoa pesa zake akarudisha. Alitaka nicheze Sigara.
Okay. Shilingi ngapi ilikuwa?
Kwa hela nyingi bwana. Ilikuwa shilingi 100,000 sijui na shilingi na 25.
100,000 wakati huo unapata nyumba Kariakoo.
125,000 si ilikuwa.
Unanunua nyumba Kariakoo.
Basi tukarudi Sigara, tukaendelea na maisha. Mwaka mmoja nikacheza Sigara. Hasa mwaka ule ule 88. Kwanza 87 ile mimi nilikuwa timu ya taifa vijana.
Ndio, ndio.
Tukacheza mechi moja timu ya taifa vijana na makubwa taifa. Kibadeni akanipandisha. Akanitoa vijana huku akanipeleka ya wakubwa. Ndio hiyo 88 tunaenda kwenye challenge Malawi. Kwa kweli tumekwenda Malawi. Nilikuwa sijawahi kucheza mechi kubwa. Mechi ilikuwa ngumu. Kwa kweli mechi ilikuwa, lakini nilikuwa na watu ambao makaka zangu
Wanajua kaka zako watu wa mjini wenzio.
watu wa mjini nao wababe katika mpira wanaweza. Wakanigia sana moyo kwamba hamna chochote, cheza tu. Kweli nilifanya kazi. Na nilicheza na mchezaji mmoja professional anaitwa Olman Malunga.
Malunga.
Namkumbuka alikuwa anacheza Belgium yule jamaa. Na ndugu yake anaitwa Coleman Malunga.
Shughuli ilikuwaje na Malunga?
La. Dakika 7 zile 10 kwa kweli ilikuwa mtihani. Baada ya pale nikawa nimezoea tena, nikawa sasa natiririka tu, napiga shoto kulia naenda.
Shoto kulia unaenda.
Naenda Kama kawaida tu.
Kama kawaida. Alafu unacheka mwenyewe.
Na enjoy tu. Unajua soko hamna kitu.
Kuna nini?
Na enjoy tu. Kwa kweli nilifanya kazi. Nilifanya kazi sana. Kibadeni nakumbuka baada ya mechi hiyo akanambia hizo jezi kakae nazo. Una tena, una mpinzani tena. Yaani hizo mpaka tunaondoka huko, yani ni wewe huko. Kwa kazi hiyo ulinifanyia hapa. Na James Nende alikuwepo.
Alikuwepo. Akasemaje sasa? Na yeye ndo alikuwa anaandika sana, Mwenyezi Mungu
Alinipamba sana James Nende. Katika gazeti la Mfanyakazi Lile lile gazeti lake aloniponda.
Lile lile. Ambalo liliponda.
Ndio lile lile tena akani. Sababu nilifanya kazi, mpira unachezwa uwanjani.
Ndio, ndio.
Mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo nilifanya kazi kubwa. Nilifanya kazi nzuri. Mechi tatu zile tukacheza na tukacheza tena na Kenya. Kina Peter Dao. Kina Elmutego. Yeah. Tukatoka 1-1 nakumbuka. 1-1. Mechi ya mwisho, mechi tatu tumecheza na Zanzibar.
Kama kawaida yao.
La, mechi hiyo rafiki yangu,
Wale jamaa wale sijui wanakuaje wale. Wale watu hospitalini ICU wale waambie Tanzania bara hao.
Yaani hata sijawaelewa, yani mpaka leo unajua sijaelewa ilikuwaje. Kwa sababu wao hawana nafasi. Sisi tuki drone tu au tukafunga goli moja sisi tunakwenda. Lakini sasa mimi nimeanza kushtukia kabla kwamba mechi hii sio tena ya undugu. Sababu hoteli tulipokuwa napita katika corridor na nasikia ustazi anapiga Dua anapiga vyombo ukaona.
Wanapiga dua.
Wanapiga dua.
Al-Fatiha.
La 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 la. Sasa hii tena hii inahusu nini dua sasa? Na sisi wao na sisi wote ndugu. Tukacheze tu fair play basi. Nikabidi nimwambie Kibadeni, Kibadeni wewe unatuambia leo mambo fair play na wajamaa, lakini mbona huku naona kitabu kinapigwa? Kweli sasa nikamwambia hakuna hapa leo. Hii kazi itakuwepo. Kweli bwana, tumefika uwanjani ndugu yangu. Tumepambana. Tumepambana sana sana. Basi ikatokea faulo. Akatufunga yule Edi Abdalla.
Edi Abdalla.
Piga shuti wala ikambabua lila Shomari. Nemesi akapotea timing bwana. Nemesi anaenda kushoto, mpira unaenda kulia. Wametupiga goli moja.
Wakati 92 unakumbuka ile challenge ya Mwanza ile. Wale Zanzibar walifungwa goli 9 sijui kwenye mashindano yale. Lakini wakakizaga na ile timu yetu ya Kaka Kuona Tanzania Bara. Bara inatakiwa ishinde angalau mechi ile waende robo finali. Bara ikapigwa na Zanzibar.
Yaani wale jamaa
Wale watoe wanasemaga wenyewe sisi tutoe ICU wote wachezaji wote tumelala. Walete Tanzania Bara tunawagonga popote, na ndivyo inavyokuaga.
Yaani hata sijui vipi wale jamaa.
Yule Ibidi Mao yule alitaka kupigana na huyu mtoto Bui, huyu Bui amemsajili Yanga za kule Kenya kule. Endelea.
Mimi nilipigana na nani yule? Edi Abdalla. Fujo mpaka hotelini, yani balaa ilikuwa mpaka tukarudi ndege tofauti. Yaani mpaka muungano sio, yani ilikuwa shida, ilitokea shida kidogo.
Muungano haufagi. Anaishaga mwenyewe.
Yaani ilitokea shida sana. Shida kubwa ilikuwa.
Ala, hotelini mlipigana?
Mpaka hotelini.
Ilikuwaje?
Sisi tunaona sawa, sio wenzetu tena. Ni maana wao wanabeba Kenya. Maana wamepambana kwa sababu ya Kenya. Kenya wao wameingia, sisi tumetoka. Sasa inakuwaje?
Baada ya hapo
Baada ya hapo sisi tukarudi zetu na wao wakarudi ndege yao na sisi tukarudi na ndege yetu.
Ndipo wewe ukahamia Prisoner.
Mimi mwaka 89 nikaingia Prisoner. Prisoner nikacheza Prisoner 89, 90, 91 Simba, wakaja Simba. Mimi nikasaji, akaja Malota Soma. Akanichukua Malota Mjagla, kakaangu brother, akaja akanichukua nyumbani tena.
Kaka.
Akaja akanichukua, twende wapi bwana Malota? Twende Simba. Da! Simba. Mimi sio Simba kwa kweli. Mimi Simba kwa sio mapenzi yangu Simba. Mimi napenda Yanga. Lakini sasa Yanga hawajanifuata mimi. Na mimi mchezaji nacheza national team sasa. Nishafikia level sasa nicheze Simba au Yanga. Nikaona kama amekuja Simba basi sawa. Nitaenda kuwafanyia kazi yao. Wakanigia pesa, Idi Azani na yule Majid Seif. Wakanipa pesa. Nikasaini. Lakini sasa nyumbani kwangu mama yangu hatusalimiani. Kisha sikia mimi nimeenda Simba.
Bi mkubwa Yanga lia lia.
Lia lia garagara. Na pale mimi ndo nakaa pale nyumbani, kodi yenyewe pale shikamoo. Sasa shikamoo mama haitaki. Inakuwaje?
Inakuwaje tena kodi silipi tena?
Kodi hapa silipi sasa. Basi bahati nzuri Simba wakaambiwa mimi napenda Yanga.
Bahati nzuri.
Bahati nzuri nasema. Bwana akasema nenda klabu. Simba wanakukata kule. Kwa hiyo mapema anza mpango mwingine kufuatilia. Kule nilivyoenda kule na mkuta yule Idi Azani, Azali sijui yule Yusuf Azali.
Yusuf Azali.
Bwana vipi mzee? Nimesikia 1 2 3. Anaambia kweli. Sisi bwana tumeona kiwango chako wewe kidogo labda ucheze Simba B. Mimi nicheze Simba B? National team nacheza nicheze Simba B. Unajua ananitukana huyo. Lakini sababu mtu mzima na mimi nikaona. Nikamwambia asante mzee wangu. Mimi basi nikatafute sehemu nyingine. Basi nikauliza zangu kazini Breweries. Breweries wakanipa transfer niende Ndovu Arusha.
Ndovu Arusha.
Kwa hiyo najitayarisha kwenda Arusha, akaja mtu mmoja anaitwa Bomlo. Bomlo na Mpangala na Abasi Gulamali. Wakaja nyumbani, walisikia tayari mimi, sijui watu wa mjini bwana hapo habari zinaenda tu. Basi Gulamali akaniambia hapana, njoo. Njoo Yanga. Basi mimi nikaenda zangu Yanga. Nikachukua tu hela kidogo tu.
Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea. Kaka zangu Yanga na kaka zangu kina Abedi Mziba, kina Makumbi, kina Saidi Mwamba, kina Saidi Mlisho, kina Kaburu. Basi tukawa tunaendelea na maisha pale Yanga Afrika. Lakini nilifurahi sana nilivyokwenda Yanga, sana tu.
Nyumbani tena.
Nyumbani, na nikafanya kazi kubwa tu, kazi kubwa sana nikafanya. Nikafanya kazi sana.
Sawa. Mwisho wa siku ukaondoka Yanga ukaenda tena Sigara, na Sigara ukamalizia mpira.
Sasa mechi ile tukapigwa, mechi moja tulipigwa na Simba. Lakini ile mechi ila tumepigwa sio football. Ile ilikuwa kidogo kulikuwa na namna gani ile.
Tutafika huko. Historia yako imenyooka uzuri sana. Sasa kwanza ningependa kitu kimoja. Unajua mpira una ladha zake. Hebu tukumbushe Sigara yenu ile panga pangua. Sigara ilikuwa timu fulani miaka ya 80 ile 88 89 ndo ile Sigara marehemu Mansur Magram. Si ndo alikuwa kocha?
Kocha alikuwa Badi Saleh.
Badi Saleh akaja Mansur.
Akaja Mansur.
Wewe Mansur kufanya naye kazi Sigara?
Mansur nimefanya naye.
Sasa mimi nataka ile Sigara ya Mansur Magram Zagalo ile ilipiga Simba na Yanga.
Tulipiga sana Simba, Yanga wote tulikuwa tunapiga.
Gebo Peter striker.
Gebo alikuwa striker.
Ulikuwa una staili fulani hivi ya Zagalo, wewe ndio ulikuwa mpisha magoli. Tunakuja mazoezini pale Sigara. Mwenyezi Mungu ampumzishe Magram anakuambia na ngome inaanzia katikati huko inakuja pembeni, unakimbia, unatia katikati, Gebo anapiga shuti.
Yeah.
Yale mazoezi nilikuwa namuelewaga sana yule mwalimu.
Mansur Magram alikuwa mwalimu mzuri sana.
Hebu tukumbushe ile Sigara yenu ile, nipangie ile first 11 ya Sigara.
Timu yetu ile ilikopo Joseph Katuba.
Panga pangua. Namba 1 golini.
Namba 1 Joseph Katuba, Antonio Bell. Nilikuwa nacheza kulia mimi.
Suleiman Mkati.
Suleiman Mkati.
Tatu.
Kushoto alikuwa anacheza Azizi Nyoni.
Jalambaya.
Jalambaya au Kevin Patrick.
Au Kevin Patrick.
Double center pale alikuwa anacheza Cotton.
Cotton nani? Na siku hizi pia kuna Cotton.
Amis Kondo, Cotton original, Original, Amis Kondo.
Amis Kondo, Cotton original mwenyewe.
Amis Kondo Na Mustafa.
na Mustafa. Ndio.
Amis Kondo na Mustafa.
Namba 6.
Namba 6 alikuwa anacheza Rashidi Manga.
Rashidi Manga,
Maskat Said alikuwa anacheza duara kubwa.
Namba 8.
Namba 8. Alikuwa anacheza Mwamini Siso au Makatika kulia au Gerard. Left wing alikuwa anacheza Shabani Anania.
Shabani Anania.
Mtaalamu sana yule kijana, ananyumbulika.
Mtaalamu sana.
Shebi.
9 na 10
Siso na Gebo.
Na Gebo Peter.
Au Grego Rwanda na Gebo.
Sabu lazima waingie hao. Kuna wawili lazima waingie.
Sabu kule yuko Maktika yuko Makatika. Yuko Mwakatika alikuwa, kuna kijana mmoja Patrick Mbumi alikuwa.
Sawa. Hapo umetupa Sigara yenu yenye ladha nzuri. Tunatoka sasa tunakwenda Pilsner. Pilsner nayo ilivyoanzishwa kwa kishindo, ilichukua wachezaji wazuri japo hawakutoka Simba na Yanga. Lakini wazuri wengine kutoka sehemu zote, mpaka wachezaji wa ile ya Arusha pia walikuja. Timu yenu ilikuwa nzuri sana Pilsner. Hebu tukumbushe na yenyewe Pilsner yenu ile kali kabisa. Pilsner ilitoa draw na Yanga, ikaipiga Simba, ikabebwa bebwa sana pale Taifa pale.
Tulicheza sisi mwaka mzima hatujafungwa hapa. Ligi yote pale hatujafungwa.
Mkawa wa pili kwenye, mkaenda mpaka ligi ya Muungano.
Tukafungwa na Pamba goli 3-2 kimaajabu ajabu fulani imetokea.
Eti kimaajabu.
Kimaajabu unaona. Timu yetu ile ilikuwa timu okay, alitoka Arusha aliletwa Saidi Mlisho nafikiri alitoka Ndovu. Alikuja Saidi Mlisho kutoka Ndovu. Ilikopo Ilipazi katoka Sudani, Faza anacheza golini.
Ilipazi katoka Sudan. Ndio hapo anapata jina Faza.
Faza.
Walake Simba alimkataa, ambia wewe ushazeeka.
Ushazeeka.
Mimi mzee sawa.
Faza.
Mungu saidia. Alafu Mzirai ndo alimchukua.
Njoo. Mzirai Tulikuwa na Mzirai. Akaja Faza. Tulimlinda.
Ndio.
Tulimlinda na yeye Na yeye mwenyewe anaweza.
Na kazi alikuwa anaiweza.
Aliweza Faza.
Yule mtu bwana hata leo yani basi tu.
Faza Alikuwa anajua Faza. Alikuwa anajua. Kwa hiyo nilikuwa
Golini Faza, namba 2 Suleiman Abdalla Mkati.
3 Sumbwa alikuwa anacheza au Andrew Godwin.
Twende.
4 anacheza James Washokera.
James Washokera.
James Washokera na Masatu Magesa alikuwa anaitwa jamaa mmoja Masatu.
Masatu Magesa alikuwa anaitwa jamaa mmoja hivi, bonge la mtu mmoja hivi.
Magesa.
Masatu Magesa. Namba 6 alikuwa anacheza Master Charles Msami.
Charles Msami.
Master. Namba 7 alikuwa anacheza jamaa mmoja anaitwa Frank Mwando.
Frank Mwando. Namba 8.
Namba 8 alikuwa anacheza Kaburu. Kaburu au Salum Kitogo. Katika wawili yeyote anayocheza ni sawa tu.
Sana sana Kaburu.
Kaburu, sababu Kaburu mtaalamu Kaburu. Anaweza. Namba 9 alikuwa anacheza Belanova Atanas Michael na Saidi Mlisho pale katikati.
Saidi Mlisho ziko na Belanova Atanas Michael.
Ziko da.
Atanas Michael bwana, huo msimu huo.
Da. Hello.
Nani Asui alimpiga kozi yule. Wameenda naye sasa yeye yuko hapa. Asui sasa anamweka hapa. Sasa yule alikuwa anafanya hivi, afu anafanya hivi. Anapiga mipira inaenda.
Sababu anaruka mrefu.
Kuna mmoja akamtandika kozi. Mpira zamani kwa raha sana. Alimtandika kozi yule jamani.
Jamaa alikuwa anaweza. Alikuwa anaweza.
11.
Kuna mmoja alikuwa anacheza nani, tuwe kwa anaitwa Frank Saudi Maufi alikuwa anacheza, Saudi Maufi ndio alikuwa anacheza namba 7.
Maufi pia mlikuwa naye.
Maufi anacheza 7 na Frank, huyu Frank Mwando alikuwa anacheza wingi ya kushoto.
Sawa, umeshatuambia namna ambavyo ulienda Simba ukageuka ukaja Yanga. Of course that was the story kwamba ilikuwa uende Simba. Kila kitu kilikuwa sawa.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho nakikumbuka, umesema story ya kufuatwa na Mpangala sawa, na Gulamali sawa.
Ndio.
Lakini sisi wakati huu pia tulikuwa tuna train Taifa B kule, tunatoka hivi, tumetoka tukua mimi na dogo mmoja anaitwa Hassan Karim Matumla, tumetoka group of mabondia fano anapita hivi, wewe unaongea na Mzirai hapa.
Ndio.
Sasa tukawa tunashangaa, unaambia kocha bwana, mimi bwana nifanyie mpango nije kwenu bwana. Unakumbuka hiyo siku National Stadium Taifa? Mzee anakuambia wewe umesaini Simba, unamwambia hapana, sisi tukapita tukawaacheni Taifa. That was the first day negotiation yako wewe na ya kwenda Yanga. Au unakumbuka hiyo story? Wewe ulikuwa na training asubuhi.
Nilikuwa nafanya mazoezi asubuhi ya.
Sisi tumetoka Taifa B, tukapita Mzirai amekuja siku kufanya nini asubuhi pale? Kama sawa national team, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Wewe ukatoka, kocha kocha, mkawa mnaongea pembezoni kwenye tartan pale pembezoni mnaongea, ndio wewe unamapproach kocha, vipi bwana, nichukue mwanao? Yeye anakuambia wewe umesha saini Simba, akamwambia hapana bwana, magazeti tu, sisi tuliachia hapo, sisi tunapita tunaondoka zetu.
Sasa ulipita ulikuwa unatusikia, ulipita ulikuwa unatusikiliza.
Unakumbuka lakini hiyo siku? Lakini unaikumbuka hiyo siku?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Ndio nafikiri ndo negotiation na wewe kwenda Yanga ilianzia hapo.
Ya, sababu wao walikuwa wanajua mimi nimesajili Simba. Wote walikuwa wanajua nimesajili Simba.
Na yule alikuwa mwanao sana.
Kwa kweli sababu nilikuwa naye Prisoner na alikuwa ananipenda sababu hakuna kocha ambaye anamchukia mchezaji mzuri kwa kweli. Hakuna. Kwa hiyo yeye nilivyomueleza vile na yeye nafikiri alipeleka sana, nafikiri alinifanyia kazi.
Okay. Sawa, na ulipokwenda Yanga ulimkuta David Mwakalebela MP ndo namba 2.
Alinifanyia kazi. David alinikuta.
Alikukuta anyway, all in all mlikutana, mlicheza pamoja na wote mlikuwa national team players na wote mlikuwa wazuri.
Tulikutana ya. Tulicheza pamoja.
Mwisho wa siku ushindani wa namba ulikuwaje?
Akawa yeye anacheza yeye. Akawa sana anacheza yeye.
Lakini alikuwa anakupa nafasi na wewe pia unacheza.
Na mimi pia nilikuwa nacheza, tunapeana nafasi yeye mbili na timu ilikuwa salama.
Na timu ilikuwa salama. Sababu unapokuwa na mtu anaweza afu aliyoko nje anaweza zaidi, inakuwa
Anaweza, inakuwa hakuna mashaka, yani mtu yeyote anacheza tu katika pale.
sawa. Katika utumishi wako wa pale Yanga, mechi ipi ulicheza hautaisahau? Sema hii bwana, hii tulicheza mechi dume.
Mechi ziko mechi kidogo nyingi kama mbili tatu hivi tulicheza.
Moja, na muda unakimbia sana.
Moja tulicheza Zanzibar na Malindi.
Nikumbushe hiyo mechi.
Mechi hiyo kwenye klabu bingwa ya Muungano ilikuwa. Mechi ilikuwa kali sana hiyo mechi.
Kwa sababu
Kwa sababu mechi hiyo mimi nilikuwa nimekaa mwaka mzima, miezi kama 6 sijacheza ujue. Boniface alikuwa hajanipanga. Na kule Zanzibar nikafukuzwa kambini. Lakini Abasi Gulamali alizuia. Unaona? Ili mimi nicheze kule. Kweli nikacheza mechi hiyo, nilibakia kule, nilicheza vizuri sana. Sana tu mpaka Chazilali, mpaka leo juzi nilikutana naye kwenye msiba mmoja wa Ahmed Jongo, akanikumbushia hiyo mechi.
Kama mechi ilicheza mpira mkubwa sana.
Nilifanya kazi kubwa sana. Sababu nini? Baada ya mechi ile Jumamosi tunakuja kucheza na Simba Dar es Salaam. Dua akishatupiga sana. Sasa ikaonekana Mwakalebela akishacheza, sijui akacheza mtu, sijui ni Alex kule fullback, mtu anapiga, yani Dua anapiga tu. Kwa hiyo watu wa Yanga wakasema bwana huko sasa acheze Selemani Mkati.
Mkati.
Kwa kweli mimi baada ya mechi ile nikaja huku tukacheza na Simba. Na mechi ilikuwa ngumu sana Dar es Salaam hapa.
Matokeo Bila bila.
ikawa bila bila.
Kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza Dua ikawa hajapata bao. Magazeti yote asubuhi yakaandika, oh, janja Dua, Mkati kushajua nini nini. Mambo mengi tu yakawa hivyo. Lakini kwa kweli nilimfanyia kazi Dua. Mdogo wangu Dua nilimfanyia kazi sana.
Sawa sawa. Kuna picha fulani hivi mnazinguana, sijui ndio mechi hiyo kama mnagombana hivi. Hiyo picha unaiona hiyo? Hebu isogelee, unaweza ukainuka ukaisogelea kama uone vizuri.
Macho yenyewe haya yashakuwa nini?
Unaona lakini?
Yeah.
Hapo Mohamed Hussein ndo anasukumwa, wewe uko nyuma kule, kuna George Masatu hapo, kuna Dua.
Kuna Dua ya.
Hii ugomvi ulikuwa wa nini? Sasa umeshaiona picha, rudi ukae utusimulie. Ugomvi huu mlikuwa mnagombea nini? Afu wewe mtu mzima pale uko nyuma pale unavizia.
Ule ugomvi ule. Nani nafikiri Ramadhani Leni alikuwepo mechi ile. Alimchezea alafu mbaya sana nani Mohamed Hussein, yeah.
Mohamed.
Ndio ikaanza kutokea labsha ile. Alafu mbaya sana alicheza.
Ndio.
Ndio ikatokea labsha ile, ndio ikawa sasa pale tena purukushani sasa nafikiri Mohamed alikuwa anataka kumfuata Ramadhani. Hao wale wote walikuwa wanaamulia hawa.
Na wewe unafanya nini?
Na mimi nakuja kuamulia hapo.
Ama unakuja kuongeza nguvu.
Nakuja kumsaidia Mohamed.
Haya bwana, ndo ladha ya mpira. Ndo ladha na burudani za mpira.
Nilikuwa nakuja kumsaidia Mohamed.
Sawa. Mwaka 93 kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, wewe ulikuwepo na Mwakalebela alikuwepo, lakini mwisho wa siku mchezaji mpya mwanamtu akiwe ndo akawa anacheza beki ya kulia, ilikuwaje?
La, hizi kule tulikwenda wote tulikuwa tuko sawa. Na mpaka siku ya mechi ile ya fainali mpaka mtu akucheza namba 2. Ilikopo mimi nimepewa jezi siku ya mechi fainali mimi nacheza. Lakini katika mshangao kufika saa 8 nilivimba mwili mzima. Mpaka usoni, mdomo, ulimi, yani nilitokea yani kama vile chavi chavi alinitambaa. Nikawa na homa kali sana, nikapata ghafla tu. Kwa hiyo ikawa hakuna mtu wa kucheza. Tena sisi wenyewe ndio tukaambia na Said Mwamba na Said Mwisho, bwana kocha akachanganyikiwa njoo 7. Na Mogera alikuwepo. Bwana mpeni mtu acheze. Maana Selemani tena ndio kama ilishakuwa hivi.
Na Mwakalebela naye?
Mwakalebela alikuwa anaumwa naye aliumia. Aliumia. Kwa hiyo ikabidi mimi nicheze mimi. Mimi nikaumwa ugonjwa wa ghafla, yani hata ugonjwa ule sio ulitokea wapi. Lakini baada ya mpira ulivyoanza mimi nikapona.
Wewe hisia zako zilipia kwa elimu?
Hapana. Ilikuwa tu maradhi.
Au dua, misumari.
Misumari au Dua.
Dua tu au hali ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Hali ya hewa tu ilikuwa.
Sawa. Lakini tangu hapo ndo ukawa mwanzo wa mwisho wako Yanga, ukawa unapotea kwenye first 11 taratibu hadi ulipokuja kuibuka msimu wa mwaka 94, kuna mambo yalikaa sawa mwenyewe unajua.
Ndio.
Ukaanza kucheza mpira.
Ndio.
Ukaaminiwa. Nini kilikufanya ukaporojoka na kipi kilikuimarisha?
Katika mpira hiyo vitu vya kawaida tu vilikuwa. Kuna time
Tuambie sasa, sisi hatujui vitu vya kawaida.
Kuna time unajua niliumia mguu. Niliumia goti timu ya taifa ilikuwa.
Tuambie ukweli bwana.
Kweli niliumia mguu timu ya taifa kidogo nikawa mwoga mwoga hivi.
Kulikuwa kuna tuhuma ziliibuka bwana, sasa hivi Mkati mpira unamshinda kwa sababu kuna vitu anatumia vinamdhoofisha.
Aha.
Ni kweli?
Hapana, ni story tu zilikuwa, sio kweli.
Lakini mambo yaliyopita yanazungumzwa, fundisho kwa watu wengine.
Zungumza kweli kweli, lakini ilikuwa story tu zilikuwa rumors tu zile.
Sawa. Abbas Gulamali, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa rafiki yako sana. Urafiki wenu zaidi ulikuwa unatokana na nini? Maana mpaka ikawa anaingilia benchi anasema huyu apangwe. Alikuwa anaweza akasema huyu anaweza. Kwa nini mnamuondoa Mkati? Mwalimu anakuona huna nidhamu, viongozi wanakuona huna nidhamu, lakini Abbas anasema Mkati lazima awepo.
Abasi alikuwa anajua mpira na mimi rafiki yangu. Na mpira mtu kazi yake na kazi yako, unajua mwalimu, kazi yako mtu anafanya. Kama kazi yako mtu anafanya mambo yake ya nje ya uwanja, wewe acha hayahusu kitu.
Na watu waliokuwa wanasema sema kuhusu wewe na Abbas urafiki wenu.
Abbas alikuwa rafiki yangu tu kama rafiki yangu, kama kiongozi wangu.
Sawa. Sasa Sele, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao waliondolewa Yanga baada ya timu kufungwa 4-1.
Naam.
Ulikuwa unajaribu kuzungumza kwamba tutakuja huko baadaye.
Ndio.
Ulipangwa na kuna picha kama atatuletea Salimu Ustazi first 11 ile naikumbuka, ilikuwa mechi picha nzuri. Na mechi hiyo nyinyi mlianza kupata goli, alifunga Kimanda nakumbuka, ya Paulo.
La faul walikuwa wale waanza kutufunga wao, Kimanda akafunga naye.
Lakini baadaye bwana, katika mastaajabu mkakogwa 4-1. Hivi ilikuwaje zile 4?
Nne si. Ilikuwa mtihani sana. Ile mechi tuliohujumiwa.
Picha yenyewe ndio hii hapo. Unakumbuka kikosi hicho?
Yeah.
Full ngwamba hiyo. Hebu wataje.
Hii
Wataje kuanzia walochuchumaa pale.
wachuchumaa Said Mwamba.
Mwamba kachuchumaa pale.
Said Mwamba akachuchumaa.
Walochuchumaa kulia. Twende kuanzia chini kulia walochuchumaa.
Said Mwamba kulia. Said Mwamba, Boli Zozo huyo. Bwana ngoja ninyanyuke kidogo. Boli Zozo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bolizozo James Tungaraza.
James Tungaraza, Eddie Bill Nyamila, Sekelo Chambua, Nico Bambaga.
Marehemu.
Juu huku Kabunda.
Anzia kulia huku, kulia, anzia kulia kule juu ya Saidi Mwamba.
Kulia huku Suleiman Mkati, Kenneth Mkapa, Steven Nemes Sajagi na Kimanda na huku Kabunda mwisho.
Eti timu ilifungwa 4 na Simba. Sasa Yanga gani itakuja kufunga Simba?
Sasa hii inaweza kufungua timu nne hii kama hii, timu kama hii.
Mnatania nyie, mnatania. Mtu ambieni ilikuwaje? Mimi nataka tuambie ukweli. Sele, umefika wakati tuambiane ukweli. Hiyo ndio timu ya taifa tupu. Yaani hapo kila mtu ana kepi ya timu ya taifa.
Bwana mule.
Sasa leo imefika wakati Sele tuambie ukweli. Basi Watanzania wajue. Basi mimi nataka wewe ongea ukweli, afu ukimaliza kuongea ukweli ondoka, nakupa dakika 2.
Ya.
Mimi nakuachia studio. Waambie Watanzania ukweli. Ukimaliza ondoka dakika 2 tu.
Mambo ya mpira yalitokea. Bwana. Unajua mpira bwana, unaweza kuwa na kikosi kizuri lakini mkafungwa. Unaweza kuwa na kikosi kizuri mkafungwa. Lakini sijui maana hata mimi mpaka leo nashangaa ilikuwa tulifungwa goli 4 kikosi kile.
Naam, nimerejea hapa baada ya kumwacha Suleiman Mkati awaambie Watanzania nini kilitokea, nini kilitokea tarehe 2 Julai mwaka 94. Yanga bora kabisa, miongoni mwa Yanga bora kuwahi kutokea, inapigwa 4 na Simba. Mkati kajiumauma hapa, hajatuambia chochote, anatuambia mambo ya mpira, mambo ya mpira kufungwa 4. Anyway, tuachane nayo basi kwa haraka nikupashe tulionayo mezani hapa, nikianza na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Leo itakuwa na mazoezi yake ya mwisho pale Kigali kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya wenyeji Rwanda kesho katika FIFA Date. Kama unavyoona vijana hapo wanapasha mahoro, hiyo ilikuwa ni jana. Kwa hiyo leo pia jioni wanafanya mazoezi kuweka misuli vizuri kabla ya kutemka dimbani kesho. Na jana zimefanyika mechi kadha za kirafiki. Azam FC wakicheza usiku kabisa uwanja wa Azam Complex pale kwao Chamazi mjini Dar es Salaam, wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Green Warriors. Ikishuhudiwa mshambuliaji mpya chipkizi Abal Kasim Hamisi akifunga mabao mawili, mengine akifungwa na Ivory Coast Richard Ela Jodi, na lingine likifungwa na Mzimbabwe Donald Ngoma na hali kadhalika na Mrundi Suleiman Ndikumana akafungua akaunti yake mabao Azam Complex baada ya muda mrefu wa kusumbuliwa na maumivu. Mapema jioni hiyo ya jana, Simba Sports Club iliendelea kuwapa raha mashabiki wake baada ya ushindi wa 1-0 dhidi ya Bandari ya Kenya, bao pekee la kiungo fundi wa mpira Ibrahim Ajibu Migomba dakika 76 akimalizia pasi ya kiungo mwenza Rashid Juma. Simba inaendelea kung'ara. Na baada ya mchezo huo kikosi cha Simba chini ya kocha wake Mbelgiji Patrick Aussems kitaondoka mjini Dar es Salaam leo kwenda Kigoma kwa ajili ya mechi nyingine mbili za kirafiki dhidi ya Mashujaa FC kesho na Aigle Noir ya Burundi Jumatano, mechi zote zikipigwa uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Kwa muhtasari tu tuwasikilize makocha wa timu za Simba na Bandari, Patrick Aussems pamoja na Beni Mwalala.
Result is not
Matokeo sio lengo, na maanisha kuwa hayakuwa muhimu sana leo kwangu.
Tumeshinda ni vizuri, lakini muhimu zaidi ni kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji na kuwaona wengine.
Players in other position. So
Nadhani kidogo wamebadilika tofauti na ile msimu, I mean, msimu uliopita wakati tulicheza nao katika SportPesa Super Cup. Nadhani kidogo nimeona improvement kubwa sana kutoka kwao. Sio ajabu wanafanya vizuri katika ligi kuu hapa Dar es Salaam, I mean hapa Tanzania. But kubwa zaidi kwanza ni kuwashukuru kwa kutualika. Sasa tunapoelekea katika mchezo wetu kati ya Horoya ya kutokea kule Guinea. Nadhani imekuwa test nzuri kwa wachezaji wangu. Na kubwa zaidi pia imekuwa ni kwamba nimekuwa nikijaribu wachezaji ambao sijakuwa kutumia katika ligi kuu pale Kenya. So nimeridhika na kiwango chao.
Naam. Na kikosi cha Yanga leo kinaendelea na mazoezi yake kinaendelea na mazoezi yake mjini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kwanza wa mchujo wa kuwania kuingia hatua makundi kombe la shirikisho dhidi ya Pyramid ambao utapigwa Jumapili ya Oktoba 27 uwanja CM Kirumba mjini Mwanza. Mchezo wa marudiano utapigwa Novemba 3 mwaka huu uwanja wa Jeshi la Anga wa Juni 30 Cairo huko Misri. Na mechi za kufuzu AFCON ya 2021 kule Kameruni zinatarajiwa kuchezwa leo. Yaani hizi timu zinawania kuingia kwenye makundi ambao Tanzania tayari tumefanikiwa kufika kwenye hatua hiyo. Sisi hatumo kwenye mchujo. Na Hispania ikalazimishwa sare ya 1-1 na wenyeji Norway katika mchezo wa kundi F uwanja wa Al Real mjini Oslo. Saul akianza kuwafungia wageni dakika 47 kabla Josh King kuwasawazishia wenyeji kwa penalti dakika ya 90. Spain sasa pamoja na matokeo hayo, Spain inabaki kileleni ikiwa na pointi zake 19 ikifuatiwa na Sweden point 14, Romania 13, Norway point 10. Norway inazidi kujipunguzia matumaini ya kufuzu Euro inayofuata. Matokeo zaidi ya mechi za Euro zilizochezwa jana, angalia kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita, unaweza kuona nani kamfanya nini nani. Na pamoja na mechi hizo za kufuzu Euro, kulikuwa kuna mechi za kirafiki. Uruguay ikamchapa Peru 1-0, Colombia akatoka 0-0 na Chile katika mechi hizo za kirafiki, huku Tunisia wakitoka pia sare ya 0-0 na Kameruni kwenye pashapasha za FIFA date. Euro 2020 inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi kadhaa ikiwemo Belgiji kuwafuata Kazakhstan katika mchezo wa kundi I kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Astana Arena, na Uholanzi watakuwa wageni wa Belarus. Muda uliobakia tulikuwa na Suleiman Mkati hapa. Jamani, habari zenu? Nimefurahi kweli kweli.
Nzuri.
Salama.
Abedi.
Naam.
Hebu kwanza kabla hatujaanza nitambulishe jopo langu leo naye Abedi Mziba Tekero, mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye ametumika Dar es Salaam Young Africans na kwa heshima ni gwiji wa club ya Yanga. Yeye ni mzaliwa na mwenyeji wa Kigoma, lakini utumishi wake kisoka na umaarufu wake ulianzia Bukoba akiwa na timu ya Kagera Stars. Katikati na naibu mhariri wa magazeti ya chama Uhuru na Mzalendo na Burudani, Ramadhani Mbwaduke, na pale ni swahiba wangu wa miaka yote wa muda wote Abedi Bando.
Yeah.
Yeye ni katibu wa TASWA na ni mhariri wa gazeti la Spoti Leo. Karibuni ndugu zangu.
Asante.
Nianze story na Abedi. Abedi, nilikuwa na Mkati hapa, ameondoka muda si mrefu. Mimi sipendi lawama. Nikamwambia Mkati, nakupa picha hii timu hii, mimi mwenyewe nikiona haya majina naogopa. Au ndo walikuwa wachezaji wa timu ya taifa ambayo ilikaribia kufuzu AFCON. Nakumbuka Amiri ya 96 ile ilikaribia kufuzu kina Lunyamila. Sasa eti Yanga inafungwa 4 ndani na Lunyamila. Sasa ina Mkati, ina Salum Kabunda Ninja, ina Said Mwamba Kizota, ina Tanzania One Steven Nemes. Ile picha, hebu sasa mturudishie ile picha. Nikamuuliza Mkati, mlifungwaje? Mkati anacheka cheka anasema mambo ya mpira. Mambo ya mpira kufungwa. Mimi sielewi Abedi. Abedi, hebu niambie. Hii Yanga hii inafungwaje hii 4 hii timu? Umeiona Abedi?
Nimeiona.
Moringe.
Eh.
Maki kabla ya Moringa Yanga alikuwa na Moringe.
Eh, eh, eh.
Sawa? Waambie watu Moringe ni nani?
Kizota huyo.
Kizota Saidi Mwamba, James Tungaraza, Boli Zozo, Edibili Jonas Lunyamila, Sekeojo Chambua, Nicodemus Mbabaga, pumzika kwa amani.
Boli zote.
Suleiman Mkati, Kenneth Pius Mkapa, Steven Nemes, Constantine Kimanda, Salum Kabunda, wanakaa Yanga 4-1.
Alafu wana pro amana kabisa.
Wana pro wa maana.
Eh.
Constantine Kimanda yuko Belgium sasa hivi anakula bata tu. Anamalizia maisha yake vizuri.
Unajua kusema kweli ilikuwa ni jambo ambalo hata sisi tulikuwa tukishuhudia siku ile tarehe ile.
Yaani ilikuwa ni jambo ambalo halikupendeza miongoni mwetu sisi ambao tulikuwa uwanjani. Alafu unakuwa huwezi kuamini. Sasa Selemani ameshindwa kusema ukweli. Ukweli anao mwenyewe anajua. Lakini sisi ambao tulikuwa uwanjani tulijua nini kilichotendeka. Nini kilichotendeka? Sababu ilikuwa haiwezekani timu bora kabisa kama unavyosema. Ni timu bora miongoni katika timu za Yanga ambazo zishapita, katika vikosi ambavyo Yanga vikishatokea. Ni timu bora kabisa.
Haya bwana, tuiache kama yalivyo.
Bin Zubeiry, lakini ungetusaidia labda waliowafunga nao walikuwaje? Yaani waliofunga nao walikuwaje timu yao ili tufanye ulinganisho mzuri. Yaani kile kikosi cha waliofunga kama anakumbuka labda ili tuweze kuweka mlinganisho mzuri wa goli 4.
Sina hiyo picha, lakini waliofunga mimi na wakumbuka. Nazungumzia ile Simba ambayo iliifunga Yanga, naikumbuka uzuri sana.
Yaani Simba kwa maana timu. Naam.
Kwa sababu ilikuwa ni Simba ambayo imetoka yani ni cream ya Simba tangu mwaka 90 kama ilivyokuwa inaboreshwa Yanga ya ambao walifika fainali ya kombe la Kafu na waliokuja wakaongezwa, lakini bado kiulinganishwa zile timu Yanga ilikuwa inabakia kuwa bora.
Ambao 93 ilifika finali. Naam. Naam.
Nakumbuka sana
Bado ilikuwa inabakia
Kwa
kipindi kile.
bora.
sababu nakumbuka Simba hiyo kuna mmoja ambao ndio walioenda kwenye challenge kule Nairobi. Ilikuwa na wachezaji 13 ikachukua ubingwa wa challenge. Sio Simba hiyo.
Ni baada ya hapa ni challenge huwa ni sasa, ngoja nikukumbushe.
94.
Challenge huwa inakuja late miaka ya mwishoni mwa miaka.
Mwishoni.
Hii mechi ilikuja mapema sana wa mwaka. Na hiyo challenge unayosema wewe tayari Yanga ishavunja timu.
Ilishavunja timu.
Yaani hawa kina Saidi wenyewe wameenda kule, kina Saidi Mwamba kama wachezaji huru. Na ndo baada ya hapo wakina Saidi wamecheza challenge ndo wakaletwa Simba. Saidi Mwamba akacheza Simba 95, kina Neves yote. Neves amekwenda kule mchezaji huru, hana timu, Yanga ishavunja timu. Sijui kama unanielewa.
Haina kweli, lakini mimi naamini kama labda nao Simba nao walikuwa na timu nzuri pengine.
Sawa, endelea bwana.
Yani bado mimi nani yangu kwenye hiyo, kwa maana kwa sababu ukiangalia ndio walikuwa kina Juma Amiri, kina Mwameja, sio kina nani nani.
Inatosha.
Walikuwa na timu nzuri, lakini
Na nao walikuwa na timu nzuri.
Walikuwa na timu nzuri ndio.
walikuwa na timu nzuri
Yaani
Kwa hiyo mimi nafikiri tu
ndio.
lakini pamoja na timu nzuri ile ukilinganisha na Yanga.
Sisi tulijivunja.
Yaani sawa, yani anyway sawa.
kwa hiyo Mziba labda Mziba anaweza akatusaidia.
Hebu tujielekeze kwenye mijadala yetu ya leo.
Sawa.
Sisi tulijivunja.
Naona huku tutakesha.
Haya, sawa.
Siku tukiwa na dua ndo tutazungumza. Bwana, leo jambo kubwa hapa ni kuhusu mchezaji Shomari Salum Kapombe. Taifa Stars ipo Kigali, Rwanda. Na Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao waliitwa kwenye timu ya taifa hii na kocha Etienne Ndayiragije baada ya muda wa kutomuita na watu kujiuliza kwa nini beki bora wa kulia hayupo, tunachukua watu ambao bado hawajawa na uzoefu wa kutosha. Sijui nianze na nani? Mziba. Ndio. Mziba, kuna shida gani Kapombe hajajiunga na Taifa Stars? Unalofahamu, hebu tuweke wazi kwa sababu wewe upo kwenye mfumo wa mpira.
Nashukuru sana Bin Zubeiry kwa swali lako zuri. Unajua kitu ambacho kipo kwa Kapombe ni kitu ambacho unaweza kusema sintofahamu kwake. Lakini mimi ninachofahamu siwezi kusema kwamba ni rasmi hivyo, lakini Kapombe kama Shomari ametumika sana, lakini pamoja na kutumika na majeruhi yote aliyokuwa nayo bado ni mchezaji mzuri. Lakini yeye sijui ana nini mbele yake anachokiangalia zaidi. Kwa sababu sasa hivi yeye yuko radhi kucheza Simba, yeye anaona kama ni iko sahihi kabisa na amani. Lakini anaona kwamba akichezea kwenye Taifa Stars kama kuna tatizo. Juzi hapa mimi nilikuwa nazungumza na mtu wake wa karibu kwamba anasema, ndio maana nimesema kwamba haiko rasmi sana.
Ndio.
Unajua anajihisi kwamba akiwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, haperform vizuri kwa sababu anazojua mwenyewe. Ana imani kwamba akiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwamba anaumia.
Anaumia.
Sasa hilo na rekodi zinaonyesha hivyo.
Na rekodi zinaonyesha hivyo.
Lakini sasa anaangalia anaumia kwa wakati gani?
Ndio.
Angekuwa anaangalia anaumia wakati gani? Sasa inawezekana sasa yeye ile imani sasa, hata kama yuko fit, yuko vizuri kabisa, anajua niko vizuri na anacheza Simba, mambo yanakwenda, lakini anaona kwamba nikienda kwenye timu ya taifa anakuwa ana imani sasa kwa mimi ninaumia.
Na mara mwisho aliumia mazoezini tu kule wapi kule.
Unajua kuumia, unaweza ukaumia. Sasa pale kwa mfano pale anashindana na nani?
Mambo ya kawaida kwenye mpira.
Yeye ndo mkongwe pale.
Hata mkaanga vitumbua naye anaunguzwa na moto.
Pale yeye ndo veterani pale. Yaani yeye ndo tuseme mchezaji wa mzoefu wa siku nyingi pale kwenye timu ya taifa, ni mchezaji ambaye anategemewa kwenye taifa hili. Sasa unafikiri yeye nani atamtisha pale? Yeye ndo alikuwa ndio bora tuseme pale katika yale mabeki wetu wa Tanzania. Ukimtaja Kapombe katika mabeki wa Tanzania namba 2 ndio namba 1 kwetu, chaguo la kwanza, au sio?
Akiwa mzima ya hamna mwingine.
Sasa yeye ni hofu yake imeshakuwa ana imani kwamba nikiwa niko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ana imani kwamba mimi ninakuwa anaumia, hata kama atakao ameumia maumivu ambayo ni ya kawaida tu. Unajua mcheza mpira lazima uumie, vitu vya namna hiyo lazima ukutane navyo. Sasa sijui labda ndo anataka kutangaza mwenyewe kwamba hataki timu ya taifa kwa sababu ana imani sasa pale timu ya taifa anakufanyia nani mabaya? Wakati pale hakuna mishahara, hakuna nini, hakuna mkataba, pale unatetea tu, unatetea nchi. Sasa inakuwa yeye kachukua jukumu la kusema kwamba mimi nikiwa niko pale tayari kwa mimi ninakuwa ninafanyia kitendo hicho, unafanyia kitendo hicho na nani? Nilikuwa nafikiria hivyo.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, mwalimu Mziba ametufungua kidogo.
Yeah.
Ametupa picha ya Kapombe ni nini kinamsababisha asiingie kwenye timu baada ya kuongea na mtu wa karibu wa Kapombe.
Yeah.
Ni kwamba kama kuna imani fulani hivi kwamba akiwa national team anaumia. Lakini pia kulikuwa kuna mtu nimeongea naye ameniambia kama kuna condition iliwekwa ama shirikisho liliona basi ili asiumie tusimuite Hassan Kessy safari hii. Na kweli Hassan Kessy hakuitwa. Umesikia zote tetesi?
Yeah, nimesikia.
Lakini bado hajajiunga na timu.
Kiukweli inasikitisha kidogo kwa sababu kama alivyotoka kusema mwalimu Mziba.
Mimi ningependa tuwe wazi tu kwa manufaa ya taifa letu.
Yeah, ndo tunachozungumza.
Hawa ni vijana wetu wote.
Ni kweli, ni kweli.
Na kama kuna mambo ya clear, tu ya clear hapa. Niliwahi kumwambia kiongozi mmoja mkubwa, tulikwenda sehemu akafanya mambo ya kishirikina. Akasema sasa hivi kesho nyinyi mtamwadhibu mchezaji akija akagomba kucheza kwa imani hizi na nini na nini, yani kwamba kama nyinyi mnafanya mnawashirikisha wachezaji, siku wachezaji wakija na demand ambazo sio ushirikina mtawaadhibu vipi? Hakuwa na jibu.
Mahmoud, katika kujadili professional, kumbuka sisi ni football pundits, tuna vikwazo, kuna vinavyotukwaza ni pamoja na kutojikita kwenye tetesi.
Ndio.
Twende kwa vitu rasmi.
Ni kweli kabisa.
Yes, kwa sababu hiyo nachelea kujadili sana tetesi.
Mambo ambayo ni tetesi.
Yes, lakini vilivyo rasmi mimi nitajikita zaidi kwenye kanuni, nitaangalia best practice kwingineko duniani na kanuni zetu kwenye ligi. Kwanza ni jambo la kusikitisha na kwa vyovyote vile ni swala la kisaikolojia zaidi katika klabu zetu za soka, katika timu za taifa. Labda tu tumepungukiwa kwa nchi zetu hizi, lakini ma psychologist ni part ya technical bench.
Sasa umeongea vizuri hapo kwamba yanapotokea mambo kama wherever the case, iwe ni tetesi, lakini kuna namna ya kushughulika nayo kulikoni tukiogopa kuongea eti kwa sababu ni tetesi, lakini yametokea.
Ili yes, tatizo la kisaikolojia. Yes. Ehe.
Unaambiwa huyu kagoma kwa sababu ya kiushirikina, na kweli kagoma haendi, lakini we want to be professional, tusidili na tetesi.
Yeah. Yeah, ndo ninachoendelea nacho. Kwa hiyo mazingira kama haya, kwa sababu mwisho wa siku ni binadamu hao, wanaathirika sio tu uwanjani na maisha ya nje ya uwanja, na anaumia sana.
Na ni kweli anaumia national team.
Yes. Japokuwa anaumia pia kwenye klabu vile vile, wala sio national team peke yake, japo pia inatokea kwenye national team. Kwa hiyo hapa anahitajika mtu anaitwa psychologist yes, wa kumjenga mchezaji kisaikolojia awe katika hali ya
Psychologist. Sawa sawa, sawa sawa. Kwanza kumprove wrong kwenye imani zake.
vyovyote vile. Kuna mbinu nyingi sana wapo nani theories zipo nyingi za kina John Pavlov Mrusi, ukizisoma theory unafanyia kazi, kina Jean Piaget, kina Sigmund Freud Mwisraeli, kuna matheory mengi sana, sitaki kuzama huko. Kuna Thorndike, maana nyingine zinahusiana pia na elimu.
Zama, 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 zama ndo tiba yenyewe unaoleta hapa sasa.
Kwa hiyo psychologist anatakiwa tu kufanya kazi kwa mchezaji kama Kapombe, manake ana trauma ya kuumia kichwani, anahitaji psychologist kwa kufix hili tatizo, kwa sababu ni kweli amekuwa akiumia mara kwa mara. Lakini sasa tuje kwenye kawaida tu ya soka, ni kwamba ilivyo kwenye mechi rasmi ambayo ni kwenye international date za FIFA, mechi kama ya tunaenda kucheza sasa, na ni kwamba yenyewe ina nafasi kubwa kwanza kwa nchi, lakini pia mchezaji kama katika karia yake anawaza kufika mbali zaidi. Baadhi ya ligi kama EPL, miongoni mwa vitu wanavyofikiria katika vigezo ni pamoja na wewe unatumikaje kwenye timu yako ya taifa. Kwa hiyo kwa vote mchezaji mbali tu na uzalendo patriotism, lakini anakuwa na uchungu akacheza, jitengeneze misingi ya kwenda mbali zaidi.
Mbali zaidi.
Lakini pia katika sheria, kanuni za FIFA za hadhi za wachezaji, kwenda timu ya taifa kucheza ni wajibu wa lazima. Kama una sababu ya msingi utafungiwa. Alimradi tu shirikisho li ripoti. Tunayo mifano. Joel Matip Wakati wa fainali za AFCON zinafanyika Gabon, hakwenda, alitaka atumikie zaidi Liverpool. Nani Cameroon walifikisha mashtaka yake. Alifungiwa katika kipindi chote ambacho michuano inafanyika, yeye hakucheza. Lakini kwenye kanuni zetu hapa ya ligi kuu sikumbuke, lakini FDL kama sikosei ni sura ya 11 kanuni ya 37 kifungu cha 7A kinazungumzia kabisa mchezaji akikataa kwenda timu ya taifa pasipokuwa na sababu za msingi ana adhabu yake ya pesa na kufungiwa hata mechi kuanzia 3 kama sikosei au chini ya 3, sikumbuki vizuri. Lakini kimsingi nimejaribu kugusa kanuni, nimejaribu kugusa best practice kwingineko. Kapombe kama kwa maelezo yake tunayoyasikia na bila shaka pengine ana ukweli, anahitaji tiba ya kisaikolojia.
Sawa sawa. Umeona ulivyotusaidia Ramadhani?
Sawa.
Tusiwe waoga kabisa. Hebu tutafute namna ya hata kwa kupitia nyuma, lakini tufike tunapotaka kwenda.
Yeah.
Hapa kuna shida. Kwa nini nakwambia shida? Shida imezaa shida. Sasa imefikia kwamba Amiri, nahamia kwako.
Naam.
Imefikia kwamba kwa sababu ya Kapombe baadhi ya wachezaji sasa hawaitwi national team. Bado tetesi sasa. Kama tetesi sawa, kwa sababu sio rasmi. Mwalimu hajatuambia kwa nini hajamuita Hassan Kesi. Hii ni FIFA date. Sawa eh? Kesi sio injury. Lakini kwa nini hajaitwa? Maana yake tetesi hizi zina jambo la kulifanyia kazi.
nafasi,
Amiri, unatuambiaje? Na wewe ni mtu wa mpira.
Ni kweli Bin Zubeiry, mimi niseme kwenye hili la Kapombe kama chombo cha habari sisi tumelifanyia kazi vizuri. Kuna baadhi ya maelezo hapa kidogo yanaweza kawa na tofauti kwa jinsi ambavyo sisi kama chombo cha habari tulivyolifanyia kazi kuanzia kwa Kapombe wenyewe na hata wenye mamlaka.
Kama chombo.
Ni kwamba lilivyo Kapombe kwanza sio sahihi kwamba tukisema hajaripoti kambini. Aliripoti. Ameripoti kwenye timu ya taifa kama wachezaji wengine wote. Siku ameripoti, akazungumza na daktari wa timu ya taifa kwamba yeye ingawa anaonekana yuko vizuri, lakini kwa namna ambavyo timu ya taifa inahitaji sasa hivi na mechi ambayo inawakabili, kwa maana ile mechi ya alizungumzia Sudani ya kufa kupona, yeye kwake anaona mchango wake hautokuwa mzuri kwa sababu anacheza kwa kuibia. Kwa hiyo akawaomba kwamba ikiwezekana wamwache asiwepo sehemu ya kikosi. Ikaja hoja kwa nini anacheza Simba, akasema maana Simba sasa hivi yalivyo, yani mahitaji ya Simba na ya timu ya taifa yana utofauti mkubwa, kwa maana Simba wanacheza kwa ajili ya pointi 3, timu ya taifa inakwenda katika mechi ngumu zaidi.
Do or die.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hoja yake kimsingi, ameegemea hapo kwenye nani, kwa maana kwamba anasema wakajaribu kumwambia kwamba labda wampime, akasema yuko tayari kwa mujibu wa maelezo yake yeye Kapombe kwamba yuko tayari atapima, lakini pia akawa anasema hata ukinipima wakati mwingine unaweza ukakuta niko vizuri, lakini mimi ndo nacheza. Umeona? Na hata baadhi ya watu wake wa karibu wakawa wanajaribu kumwambia kwamba Kapombe ajiunge, yani akubali tu akacheze kwenye timu. Anasema hilo kwangu mimi wala mimi sikatai kucheza timu ya taifa, naweza kwenda timu ya taifa, lakini kwa mfano nikaenda, kama ningekuwa sitaki kucheza timu ya taifa, naenda mazoezini alafu najivunja nusu kwa nusu, nimeumia, nimekaa pembeni, sipo. Lakini mapema tu nikawajulisha kwamba ili ikiwezekana atafutwe mtu mwingine kwa sababu mchango wangu utakuwa mdogo na sisi mahitaji yetu ni makubwa. Hiyo ndio hoja yake. Sasa kama kuna kitu kingine sijui, lakini ameijenga hivyo ambao mimi kwangu naiona kama ni msingi mzuri, kama ni hoja ya msingi, kwa sababu tunaweza tukamtumia huyu mtu akaenda akasababishia sisi madhara kwenye timu yetu, umeona.
Ni hoja ya msingi.
Kwa hiyo kama amesema hivyo kwa nia njema hiyo ya kwamba bwana mimi siko vizuri, unamlazimishaje?
Unajua athari za kujivunja?
Nazijua.
Kujivunja maana yake ukijivunja huku utakwenda kufanya vipimo kwa sababu umejivunja kwenye timu ya taifa.
Ehe, sawa.
Vipimo vikionyesha hauna maumivu, alafu tayari watu washakuwa na mawazo hayo, kesho na kesho kutwa Simba na mbao unacheza, wataanza kusema si tulikwambia, si tulisema.
Lakini sasa Bin Zubeiry, kwenye kujivunja lako, umeona, unaweza ukajivunja wewe ukaonekana pale kwamba wewe hauna maumivu, lakini wewe ndio unacheza. Unajua hakuna mtu ambaye Mziba amecheza mpira atatusaidia wachezaji. Yani kama mtu anataka kufanya hujuma ya aina yoyote kuhusu uwanja ni rahisi zaidi, anakwenda juu tu hivi kwenye kugombania mpira, akirudi anaonekana kama kaumia. Na wewe huwezi ukanani ukamlazimisha bwana wewe hujaumia, kama mimi nimeumia, mimi si ndio mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo mazingira kama hayo.
Ili zito naomba tuliache. Bwana, nauli kwako Abedi Mziba. Abedi Mziba, beki mwingine Andrew Vincent Dante amegoma kujiunga na klabu ya Yanga tangu mwanzoni mwa msimu, huku ikidaiwa anashinikiza apewe stahiki zake. Na uongozi unasema anatakiwa aripoti huku ndio apewe haki yake. Ili nafikiri nianze kwa na wewe kamati ya ufundi sawa, lakini Amiri yupo kwenye Amiri ameonekana anaweza akatufungua. Hata ile la Kapombe tungelianzia kwa Amiri tungekuwa ni hebu tuanze na wewe Amiri, kwa sababu Amiri ni mhariri wa gazeti. Amiri, hili la Dante unalifahamu vipi?
Dante, ili swala la Dante tena kama ilivyokuwa hilo la Kapombe ni kwamba la Dante lina pande mbili au tatu. Kwanza kulikuwa na makubaliano kwamba kwanza Dante kudai ni kweli kwamba anadai, wala haina ubishi.
Na Yanga hawakatai.
Yanga hawakatai. Kulikuwa na makubaliano kwamba pengine atalipwa. Sasa tatizo linakuja la namna ambavyo Dante mwenyewe sasa alivyokuwa analichukulia. Makubaliano yapo, lakini uongozi sasa unataka kufanya yale makubaliano kama ni lazima. Sababu unajua hivi vitu vinakwenda kwa hiari. Kwa bwana tumekubaliana utanilipa, sawa, lakini sasa wakati mwingine kabla hata hayo makubaliano hayajaanza kutekelezwa, inaonekana kama uongozi unashinikiza kwamba ni lazima aje mazoezini, aje hivyo, wakati ni hiari. Kwa hiyo cha kwanza ili jambo inabidi lipelekwe katika msingi wa maridhiano, kwa sababu ni kweli kwamba Dante ameitumikia Yanga, anaidai Yanga, ni haki yake, lakini uongozi nao una nafasi yake katika hili, umeona. Sasa pengine swala la Dante linaweza likatupeleka katika eneo moja zuri zaidi la wachezaji wetu, pengine kuwa na watu ambao wanawasimamia. Kwa mfano
Kwa hivyo unataka kutuambia ni kwamba samani kwamba Yanga wamebada tutakulipa, lakini tunakuomba njoo kazini uendelee na kazi huku tunafikia, ila yeye amekataa kwenda kazini, anataka alipwe kwanza.
naam, njoo kazini, Sasa yeye wakati bado hajajiunga kwenye hiyo kutekeleza hiyo nani yao ya kubana njoo endelee kazini, tayari uongozi unashinikiza kwamba ni lazima, wakati yani makubaliano. Kwa hiyo inabidi iende katika maridhiano, inabidi kuna kubembeleza
Na ndio taratibu, lakini ndio taratibu, sababu anachodai ni hela ya usajili, mishahara.
hela usajili na baadhi ya malimbikizo ya mishahara yake, ambao mishahara hiyo ipo pamoja na wachezaji wake.
Je, mishahara current salary anaipata?
Hiyo ya sasa hivi ya karibuni sina uhakika nayo,
Na kama hata hapati, si ni haki yake, anapaswa kuipata.
inategemea mkataba wake unasemaje, kwa sababu kuna viko vitu ambavyo wanajiwekea wenyewe utaratibu wao, kama hauendi mazoezini au uripoti kazini unalipa mshahara kwa sababu gani?
Kama usiporipoti kazini.
Umeona? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema mwanzo, wakati mwingine hoja kama hizi
Kwa hiyo ina maana Dante anaweza akariski all salary from Julai hajaonekana klabuni mpaka tunazungumza leo Oktoba, mishahara minne hajapata, anaisha na shinikiza ya la usajili.
inawezekana sasa kwenye mkataba wake upoje, hiyo ni juu yake. Lakini ndio nilichokuwa nataka kusema mwanzo kwamba kwa jambo kama hili pengine ingekuwa vizuri zaidi wakati mwingine wachezaji wawe na watu wanawasimamia, kwa sababu yapo mambo ambayo Bin Zuberi, wewe ukiwa kiongozi wangu, mimi mchezaji nitashindwa kukwambia, au nikikwambia wewe ukiwa kiongozi unaweza ukanichukulia mimi ni mtovu wa nidhamu. Mwambie bwana mimi siwezi kuja mazoezini mpaka mnipe pesa yangu. Lakini mambo hayo, kwa mfano meneja wangu akawa Mbwaduke hapa, yeye ndio anakuja anazungumza na uongozi, inaweza kwa kiasi fulani ikawa inasaidia. Viko vitu ambavyo mimi naweza nisiviseme, lakini yeye akasema kwa niaba yangu vikasaidia kwa kiasi fulani. Na hilo lakini pia la Dante, tatizo lingine linajitokeza ni kwa Dante mwenyewe. Dante hasemi, nani atakusaidia? Mara nyingi tu watu vyombo vya habari wanamtafuta, bwana fanya hivi, hataki kunania, akipigiwa simu anakata. Sasa nani anakusaidia? Kwa hiyo inabaki wakati mwingine sasa inaonekana ni habari za mtaani za kuokoteza. Umeona? Lakini viongozi walijaribu kuliweka vizuri kwa bwana, ni kweli kwanza hawakatai. Mara nyingi nimemsikia makamu mwenyekiti kwamba kwanza hawakatai kwamba sisi tunadaiwa tutamlipa, lakini sasa nao namna gani ya kumlipa ndio inabidi waende wambembeleze, ni mchezaji. Ila Bin Zuberi, ila nisikilize, ukiliangalia vizuri wakati mwingine kwa nini wachezaji wetu sisi tu, yani kwa maana wachezaji wa Tanzania ndio wanakuwa hivi? Hilo ni jambo lingine kwa viongozi nao waliangalie. Na maana pale katika wachezaji wale wa kigeni hakuna ambaye, kuna mchezaji yote ambaye anadai. Ina maana wale wakija wanamalizwa mambo yao yote. Tumeona hapa mara ngapi, kwa mfano Okwi ilikuwa anatokea huko, anaweza akakaa kwao huko, akija hapa akashapewa chake kabisa. Ilitokea tu mara moja pengine wakati ule wa Yanga, lakini asilimia kubwa wachezaji wa kigeni wanapewa nani zao, pesa zao za usajili. Kwa hiyo hii nao ni changamoto kwamba kwa wachezaji wetu na viongozi wetu kwa ajili ya wachezaji wetu ambao ni wazawa, kama tunaweza tukamalizana katika usajili na wachezaji wa nje, kwa nini isiwe wa kwetu? Ingawa hili uongozi huu unaweza ukasema ni kwa sababu wao halikuwa la kwao, ni la uongozi uliopita, kwa sababu wamerithi. Hilo nalo ni tatizo lingine, na ndio sababu viongozi wanasema bwana, sisi tungekuwa la kwetu tungejua namna ya kulimaliza tangu mapema, lakini kwa sababu tumerithi madeni, wameingia kwenye uongozi wakiwa na madeni mengi, wakiwa na majukumu mengi. Kwa hiyo wakaanza jambo moja baadaye lingine, ikiwemo hilo la madeni, kwamba bwana tutalipa hili hili hili, baadaye yatakaa sawa. Mimi pengine hivyo ndio ninavyolifahamu hilo la Dante.
Mimi kimsingi inasikitisha, narudi tena hili neno napenda kulitumia.
Stori hizi tutakiwa tuzisikie hizi za kina fundi hapa Mziba Tekelo. Sasa hivi mifumo iko wazi, iko very clear ya kujifunza. Dunia ni kijiji. Tunarudia tena, tunaishi enzi za kina Mangala. Upo kwa sababu gani? Kwanza mchezaji wenyewe kwa kujua career yake na kuina, kwa sababu ukiwa uchezi nayo ina madhara yake, sio? Lakini tuje kwenye klabu, kwa nini Yanga tu? Tukumbuke kuna issue ya Aime Lukunku ilitokea, tukumbuke kina Wisdom Love, tukumbuke kina Marashi Steve, tukumbuke kuna ya au kuwataja tu baadhi, yanatokea pale pale. Lakini hebu fikiria Mahmudu, wewe unamdai mtu, unamdai shilingi 2000, anakwambia sina, nivumilie, tufanye subira, nitakupa 500 500. Alafu unamuona tena amekaa sehemu anafanya matumizi makubwa, 100,000 100,000, anajiachia kabisa. Alafu anakwambia sina kitu, subiri subiri, mbona una uzalendo, una hata kufikiria. Nazungumzia nini? Dante ni yule ambaye katika kundi la Yanga wale walicheza katika kipindi kigumu, kipindi chote kilichopita. Walau sasa kuna kajinema kanakuja. Wakati wewe madai yako unayafukuzia, ambaye uko pale na wanakuona ndani ya kikosi, mzawa upo pale, unaona kabisa klabu, kwa sababu there is no way Yanga kutotumia mamilioni kumleta Molinga kutoka Kongo. Ni very top striker, huwezi kumleta bule bule. Unamleta top striker wa Uganda anaitwa Juma Balinya. Unamleta Lamine Moro, bonge la beki, alishawahi kuwa beki bora wa Zambia wakati Lamine Moro. Unamleta Sibomana, unamleta Bigirimana, unamleta Sadney Urikhob Mnamibia. Maana yake zile zote ni pesa, pesa. Sasa inakuwaje unaacquire madeni mengine na unayafulfill, halafu hili la muda mrefu huyu ambaye upo naye kipindi chote hiki humlipi. Si unamtelekea matatizo? Baadaye unamshukia sasa huyu sio Yanga, huyu nini, lakini kumbe kitu kidogo.
Na hiyo kesi ya kwamba viongozi ni wapya, wamepewa dhamana ya kuja kuijenga timu ambayo ilidorola.
Mwishoni.
Sasa wanakuja wameanza na hivyo kusajili wachezaji ambao wanaamini wataivusha timu hapa. At the same time kuna hayo madeni yapo, hawajakataa, wameahidi kuwalipa. Wewe kwako ina uzito gani?
Mahmudu, iko hivi, ukishachukua kwenye institution, nataja mfano hata wa level ya nchi. Taifa limeingia mkataba kitu fulani. Rais anaingia, kwa mfano Magufuli aliingia 2015, hawezi kuyaacha yaliyoacha Kikwete. Hata kwenye kampuni, ukiacquire company unachukua vyote, faida na madeni ya kwako. Yaani yes.
Nikukumbusha kitu. Rais mstaafu wa awamu ya tatu alipoingia madarakani, yeye aliingia na sera yake ya kulipa madeni ya nje.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Nadhani na huko pia upo.
Ndio.
Watu walilia sana, walalamika sana, mwisho wa siku faida zake ndio Tanzania tunaishuhudia ile, manake tumejenga imani kwa wadau na tunapata misaada na mikopo. Is it? Kwa huoni kwamba labda na Yanga anafanya kwa mustakabali wa klabu, amini viongozi wa Yanga wanafanya kwa mustakabali wa klabu zaidi?
Shehe, pengine wanaweza wakaamini hivyo, lakini hilo wazi kabisa ni kwamba wanapaswa kuclear ile deni, na ipo kwenye FIFA. Tumetaja jana FIFA kwa kutambua timu za Afrika, Latino na Asia kabla mwaka 2018, 41% katika nchi 54 walizofanya utafiti, 41% ikiwemo Afrika, hawajataja Tanzania, Afrika, 41% ya klabu hazilipi mishahara, hazilipi signing fee.
Lakini au Yanga wamegoma kumlipa Dante?
Ili uthibitishe hujagoma, takiwa umlipe.
Wamemwambia njoo sasa mazoezini tuanze kukulipa. Yeye hataki kwenda mazoezini. Hilo nalo unasemaje?
Pengine sasa information labda hazijafika kwa usahihi, kwa clear kama hiyo unayosema, kwa sababu akiambia bwana njoo mazoezini unalipwa atakuja. Lakini pia nilishasema tangu awali, mengine sikiliza, mengine ninayosema yanatoka kwa wachezaji.
Ashakwenda mazoezini afu hajaanza kumlipa.
Katika neno la kwanza kabisa nianza kuzungumza wachezaji. Amiri hapa amezungumza vizuri na pande zote zote. Nimezungumza kwa mchezaji na ana nafasi yake vile vile, lakini pia na klabu. Na alafu linatokea mara nyingi nyingi Yanga timu kubwa, viongozi wajue kabisa wako katika dhamana ya timu kubwa, wasichafue chafue kwa vitu vidogo hivi.
Hebu tumsikize na Abedi Mziba naye. Abedi, we mchezaji, umecheza kwenye kipindi kigumu sana. Umelisikia ile swala la Dante lilivyo. Na wewe uzuri huko ndani ya Yanga. Tukusikie na wewe basi.
Inawezekana kuna ajenda ya siri kati ya mazungumzo hayo, na haya mazungumzo inawezekana sisi tunayazungumza hayako kiuwazi zaidi, kwa maana Dante mwenyewe haonekani, kwa maana kulizungumzia swala lake.
Yes.
Na klabu kama klabu utamuuliza labda makamu au unaweza kumuuliza mwenyekiti akakwambia swala lake lipo vizuri. Sasa tunabakia sasa ni watu wa tunaelea lea juu kwamba huyu halipwi, huyu ananyimwa haki zake, lakini mwenyewe muhusika hatumsikii kulalamika.
Kuelele.
Na klabu kwamba iko tayari kufanya naye mazungumzo, lakini naye mwenyewe angejitambua, kujitambua kwa maana sasa huwezi kuwa unadai huko nje Natakiwa udai lakini uwe ndani.
Yeah.
Haya.
Zuberi, haiwezekani unadai wewe unasema mimi nimeacha kazi, unaacha kazi hapa. Alafu unasema kwamba mimi nadai. Nani atakuja kukumbuka? Njoo fanya kazi. Ndio tulivyo mfumo wetu wa Kiafrika. Njoo tufanye kazi, usitegemee kama kuna mtu atakuja kukusaidia wewe uko nje. Hapana. Unaonekana hufanyi kazi. Kwa hiyo unaonekana hufanyi kazi, kwa hiyo mtu anasema huyu hafanyi kazi. Kwa hiyo ina maana hataki kushirikiana na sisi. Na anaamini kwamba wewe hutaki, kumbe inawezekana wewe una shida na una nia.
Labda Bin Zuberi
Rama, nawapenda sana FIFA. FIFA wana sheria nyingine wanaziunda mpaka wanajua hii sheria ya nini, kama ile financial fair ile, yaani unajua hii sheria ya nini, lakini zinakuwa zinaangalia mbali sana.
Fair play. Yeah.
Je, na hapa kwetu kuna sheria ambazo inaziprotect club kulingana na hali halisi ya kiuchumi katika mpira wa nchi, kwa sababu sisi tupo katika amateur level, bado hatujua professional
semi professional unasema.
Bado.
Labda useme semi professional, hatuko amateur.
Semi professional.
Yeah.
semi
Iko semi profession ya maneno.
Semi.
ya maneno, lakini
Ya maneno.
Yeah.
Mimi
reality is
Ni reality pana shida.
nasema kwa nani Zuberi, yani iko semi, ipo semi ya maneno.
unajua tukitaka kufanya club license, jana tulikuwa na wewe nikasema hii club licensing kama inge practice kweli kweli, timu za ligi kuu ni mbili tu.
Waki practice. Yeah. Ni kweli unachosema, na FIFA wanachofanya
Ambao ni ipi na ipi? Ni ipi na ipi?
Ni Simba na Azam.
Labda kwa sababu moja nani za club licensing pia zinataka uwanja.
uwanja. Uwanja.
Simba sio na uwanja wa Bunju.
Kama club license basi anabaki Azam.
Ni Simba na Azam tu.
Nabaki Azam.
Anabaki Azam peke yake.
Na Mtibwa.
Na Mtibwa.
Na Yanga kwa
Simba pia.
Na Mtibwa.
sababu sisi tuna uwanja.
Mtibwa hawana uwanja, ushafungiwa.
Kwa mazoezi upo.
Bin Zuberi, na sisi tuna uwanja, sisi tuna uwanja, historia kwamba sisi tuna uwanja tunao.
Wa kihistoria.
Wa kihistoria tunao.
Ene tutoke hapo.
Labda Bin Zuberi nilikuwa nataka kuongezea hilo la nani hapo la pengine sasa yeye Dante ameona labda ndio njia sahihi ya kugoma ili kupata haki zake, kwa sababu imetokea kwa wachezaji wengine tuliambiwa mwanzo akina Juma Abdul na Kevin kwamba waligoma wao ndio wakapata nani stahiki zao.
Yeah.
Pengine labda kuna mtu amemwambia bwana, ukifanya hivyo ndio njia rahisi ya kupata madai yako.
Ndio utapata. Yeah.
Ingawa kwangu mimi nalifikiri sio bado ana uwezo wa pande zote
Sio njia nzuri.
Mimi kuna kitu kinanipa shaka.
wakakaa wakalimaliza.
Hili swala la Dante lina ushabiki kwenye vyombo vya habari mpaka najiuliza kwa yani kuna msukumo fulani kwenye media, yani inapigiwa debe kwenye media afu mchezaji mwenyewe atokee.
Kwa sababu ngoja kidogo
It's like yuko mtu
Kweli.
Ndio maana
anapitisha
Ndio maana Mziba alisema
mimi nimesema hivi. Ndio maana mimi nasema hivi.
fulani. End of the day is going to be same story to Kakolanya na Gadiel Michael.
Ndio maana nasema, ndio maana
kama ulikuwepo.
Yani ilikwenda sasa klabu ishajifunza kuhusu mambo ya
Kumbe mwisho wa siku
Mimi ndio maana nasema
aina haya.
yeah.
Na ndio maana hawana pressure, nakwambia mwambieni aje mazoezini.
Bin Zuberi ndio maana
ndio maana uongozi, mimi nafikiri uongozi wa Yanga umelinani
Uko sahihi basi.
Anyway, tutoke huko kama niko sahihi, tutoke huko twende
vizuri sana.
na Bin Zuberi ndio maana nimekwambia kuna agenda asili hapo.
kwenye sawa. Sasa nani na nianze sijui kwa nani hapa nafikiri. Sasa hivi Mbwaduke hii inafaa kwanza.
Yeah.
Meneja wa Rhino Rangers Ali Rumba na wachezaji Joseph Kiula na Julius Elias Msungwa wamepelekwa kwa kamati ya nidhamu ya TF kwa kumpiga mwamuzi msaidizi Omar Mataka na kumjeruhi chini ya jicho katika mechi dhidi ya Geita Gold Septemba 21 uwanja wa Nyankumbu.
Yeah.
Obvious itakuwa ni Geita. Swali langu kwako. Taarifa ya bodi imesema kabisa kama uliisoma Wanasema polisi waliokuwa uwanjani walijitahidi kupambana na licha ya kupata upinzani kutoka kwa wanajeshi kadhaa walioambatana na Rhino Rangers. Swali langu kwako, inapofikia majeshi yetu ya ulinzi yanapambana, hii imekaaje?
Hili sio jambo zuri kabisa kwa sababu Rhino kimsingi ninavyojua wako connected na JWTZ, sio? JWTZ kimsingi imeanzishwa mwaka 64 Septemba baada ya kubadilishwa kwa TAR, baada ya maki Tanganyika Rifles ambayo nayo ilitoka kwenye Kings Rifles. Lakini kimsingi jeshi lolote kama ilivyo majeshi mengine, nidhamu ni namba moja. Kwa hiyo wao kama jeshi wakiwa michezo ni sehemu yao, wanatakiwa kuwa kitu cha kwanza kushowcase kwa public ni jinsi ya kuzingatia kitu kinaitwa discipline, nidhamu. Ninaamini kabisa mbali na hizi kanuni za soka ambazo zitawadhibu ikithibitika, maana bado ni madai. Kwa sababu kwenye FDL kwenye daraja la kwanza, hiyo nimetoka kuitaja kanuni ni iko katika sura ya 11, kanuni ya 37 kifungu cha 7 nadhani C au D inazungumza kabisa adhabu pindi mchezaji anapompiga mwamuzi. Umecheki? Lakini najua kabisa kwa jeshi lilivyo, watu wao wanapothibitika wamefanya vitendo kama hivyo vya utovu wa nidhamu, wana adhabu zao. Hawa watu hawatasalimika ndani ya jeshi hata kama hatutasikia pindi ikithibitika. Lakini mwisho wa siku pia hizi klabu zijue kabisa mchezo wa soka una kanuni zake na taratibu zake, lazima wafate. Swala la kwamba wewe jeshi utumie maguvu, hapana. Na siku zote Timu nyingi za majeshi zimekuwa zikithibitisha hivyo, zinafanya vizuri na mchango mkubwa sana katika michezo yetu. Sasa wao inakuwaje wanafanya hivi? Hakika ikithibitika, nafikiri wana deserve kuwa punished. Si jambo zuri kabisa.
Amiri?
Ni kweli Bin Zuberi, Rama ameongea vizuri. Nataka niseme labda nieleze kitu kimoja. Wakati mwaka 2002 hilo swala la nidhamu hilo, mwaka 2002 kulikuwa kumetokea timu zinataka kugoma za ligi kuu kupokea zawadi kutoka kwa mdhamini. Kama unakumbuka Bin Zuberi, hoteli moja iko kule pembezoni ufukweni kule. Sasa wako viongozi wa mgeni rasmi ni waziri. Wakati ule ilikuwa inaitwa Wizara ya Kazi, fikiri vijana
Ajira na michezo.
Na michezo wakati ule. Sasa waziri yupo, timu zote zimepangwa kwamba zinagoma na ratiba inaonyesha kwamba atakaopokea vile zawadi, vifaa, mimi nilikuwa vifaa vya michezo. Wanaanza Simba nafikiri kwa ndio mabingwa, anakuja Yanga, Mtibwa, zimewekwa timu mpaka mwisho. Lakini tayari mule kwenye ukumbi ishaleta fununu kwamba hapa bwana timu zinagoma. Na watu wote wamekubaliana kwamba wanagoma, hamna kupokea. Kwa hiyo pale wanataka kumdhalilisha mteule wa rais ili ujumbe wao ufike. Sasa kilichotokea, alikuwa katibu mkuu wa Mbura, ndio anakuambia bwana, nidhamu jeshini ni kitu ambacho kina nafasi kubwa sana. Akazungumza pale kitu fulani, nafikiri Kipingu alikuwepo, sikumbuki alikuwa kama nani, lakini alikuwepo pale mbele. Basi baada ya muda wakasema, nikasikia tu inatajwa 44KJ. Kaamka yule jamaa wa 44KJ. Kwanza alitulia kwanza uwanja, ratiba inaonyesha ni Simba. Lakini katika sasa unani pale wakwenda kupokea zile
Ilikuwa tu kama sita hivi.
Wakaanza 44KJ. Watu wametulia. Basi akaamka akabana mikono hivi akaenda akachukua, wakaja wakasema 977 KJ. Anaamka anaenda anachukua, anarudi anakuja anasema tena Prisons. Alhaji Twalib Twalib nafikiri wakati ule akatoka akaenda akachukua nani yao, wakaja polisi Morogoro.
Twalib Twalib marehemu.
Tayari naye anaenda amechukua timu 4 tayari zote ni za majeshi.
Nne hizo.
Inaonyesha jinsi gani nidhamu ilivyokuwa ina nafasi kubwa. Baada ya sasa ya pale wakaja wakasema Pentagon. Zinaanza si timu za mwenzangu na mimi sasa. Pentagon sio nani zikaenda mwisho akasema Akaenda anachukua chako.
Akainuka Mbaraka akachukua. Bwana, nikuombe radhi. Nikuombe radhi bwana. Muda wetu umeisha. Hii mada hatuwezi kwenda nao. Kuna mada ya viwanja tutaongea wiki ijayo. Viwanja vilivyofungiwa. Naam, nilikuwa na Abedi Mziba Chekero mwanzoni hapo, gwiji wetu wa mpira hapa nchini, mchezaji zamani timu ya taifa na klabu ya Yanga, katikati ya Ramadhani Mbwaduke, ME wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani, mhariri mkuu wa gazeti la michezo la Sport Leo na katibu wa TASWA Amiri Mhando. Mimi ni Mahmoud bin Zuberi. Sports AM imefikia tamati namna hii. Tuendelea kutazama Azam Sports 2 na chaneli nyingine za Azam TV.